Ili kupata ufunguo wa mji na ufunguo wa gari. Kuna friend ambaye anaweza kukuunganishia magari ya aina yoyote. Muone
Mke wangu ametoka Marekani baada ya kuona wazazi, amekuja kuniona, heshima kubwa sana.
Hey guys, Amarido. Niko Moshi December 23rd, 2026. Na sasa hivi naelekea KCMC kwenda kuonana na ndugu yangu. I have a long day. Nataka tu nirekodi mawili matatu kwa jinsi ambavyo naiona Moshi. Oh shit. Huwezi kuamini nilikuwa naendeshea upande wa kulia kama vile niko Marekani. Nilikuwa upande wa kulia. See the danger ya kuendesha katika nchi mbili tofauti. Seriously. Well, Mungu ni mwema, tutafika. Yeah, sasa tunatoka maeneo ya nyumbani, naanza kuelekea maeneo ya mjini. Ya Moshi watu wanajenga jenga nyumba nzuri sana. Upande huu. Naona upande huu. Naona upande huu. Alright. Hapa mbele kuna daraja moja linaitwa daraja la Karanga. Daraja lilikuwaga maarufu sana. Huu mto Karanga ulikuwaga mto maarufu sana wakati tuko wadogo. Kuna watu walikuwa wanakujaga mpaka mto Karanga kuja kuogelea. Huu hapa, hili ni daraja la Karanga hili. Kina chake cha maji sasa hivi kimepungua, lakini zamani mawe yote yale yalikuwa yamefunikwa na watu walikuwa wanaweza kuogelea. Watoto wa shule mbalimbali. Mbazi Travel. Kwa tunasemaga Mbazi Travel. Yesu ni bebe. Mabasi ya zamani yalikuwa ni Scania, Leyland. Sina mabasi gani, lakini siku hizi kuna nani sana za Kichina. Ile geti iliyoko hapa Changbai miaka yote bado ipo. Najua watu wengi mnapakumbuka hapo.
Hapajabadilika zaidi ya miaka kibao. Ile geti ya polisi hapa na kuna traffic. Penda rushwa. Niliweka kamera chini kwa sababu naona polisi wananiangalia pale kwenye ile gate. Huyu jamaa kukaa pembeni hataki. Yeye anataka apakie abiria akiwa katikati ya barabara. Anyway. Oh, okay, nitapita njia ya kwenda Mawenzi Sekondari na kuonyesha shule ninayoenda. Ni hapa. Hii njia nimeipita miaka na miaka na miaka na miaka. Hii biashara ya maua hapa imeanza muda sana mrefu, wakati tulikuwa tunasoma ilikuwa haipo. Hapa kulikuwa kuna duka tunakujaga tunakunywa soda tulipokuwa tuko Mawenzi, lakini sasa hivi kumekuwa ni full bar, lakini zamani kulikuwa ni duka. Ngoja tu niende kwa shule. Kibao hiki hapa kinazungumzia kuhusu shule ya Mawenzi na wanafunzi wapya Mawenzi ni hao, naona wanashuka wako bodi. Tulikuwa tuna day, alafu tulikuwa tuna watu ambao wako hostel, alafu ni mchanganyiko wa kina dada na kina kaka, yaani wasichana na wavulana. Nyumba za walimu hizi hapa hazijabadilika kuanzia miaka hiyo, nyingine zilijengwa ndani ya shule. Hii njia jinsi ilivyokuwa miaka ya 90 ndivyo jinsi ilivyo miaka 2020. Hii geti alikuwaga hivi, nafikiri ilitolewa budget wakati wa Rais wa Magufuli kui renovate shule nzima, madarasa na nini na kila kitu. Hey ladies and gentlemen, hiyo ndio shule ya Mawenzi Sekondari ambayo nilisoma miaka kadhaa iliyopita, mingi sana. Sasa hivi wakati wa uzee. Haya. Hii njia tulikuwa inaendaga Uhuru Hostel, kwa hiyo tulikuwa saa nyingine nataka kutembea tembea, kafanyaje, usigonge mtu wa pikipiki. Tulikuwa tunaenda hivi kwa ajili ya kwenda Uhuru Hostel. Wako ni pale unapopaona mbele yako. Ya, kwa sababu naenda KCMC narudi hii njia nyingine hivi.
Shule ya msingi JK Nyerere. Watoto wa kishua ndio walikuwa wanasomaga mitaa hii, Kibo, Kilimanjaro. Hizo zilikuwaga miaka ya 90 ndio top schools, I mean primary schools ambazo ni top zinazofaulisha nani hapa Moshi. Wengi walikuwa wanaenda Mawenzi Umbwe, wasichana walikuwa wanaenda Ashira, Machame. Yeah, shule nyingine ambayo ilikuwa iko on top Mweleni na Mawenzi, Mawenzi Primary na Mweleni Primary ndio walikuwa wanaleta watu wengi Mawenzi Secondary. So kabla sijaenda napoenda, I'll make a quick stop at my friend's Aubrey, ambayo kuna kibao maarufu cha Moshi Home hapo, na hii ndio sehemu yake. Sasa hivi panaitwa Coco Kitchen. Chakula kizuri, biriani Ijumaa, things like that, zote ziko hapa. Kuna supermarket, kuna saloon, kuna vitu vingi, kuna bar, playground za watoto zile kule nyuma. There's a lot going on. Tafute Aubrey kwanza. Ukiwa Moshi, ratiba huwezi kwenda nayo kwa jinsi ambavyo unaipangilia, kwa sababu simu inaita kila baada ya dakika 5 na plani zinabadilika. So nilikuwa nimepita hapa unapoita Moshi Pazuri kama unavyopaona pale, kwa sababu nilikuwa na mkutano na one of my long term friends na tumeongea kwa muda na sasa hivi nimemaliza. Sikuweza kurekodi mazungumzo kwa sababu yalikuwa yako very sensitive na sikutaka vile vile kumrekodi. Yeah, ndo hapa Moshi Pazuri, sikukuu kibingwa. Kwa hiyo kuna matukio mazuri kwa wale wenye kupenda kushereheka usiku hapa. Tulikuwepo hapa jana usiku, tulikuwa tunakula nyama na soup with a couple of friends. Kwa hiyo jamaa yangu alisikia kwamba niko hapa akanipigia wakati tunamsubiri ndugu yangu kwenda KCMC, nikaambiwa okay, na nusu saa ambayo tunaweza tukakaa tukaongea. Kwa hiyo tumekuja tumeongea, na hapa ndio Moshi Pazuri. Anyway, narudi kwenye program kama ambavyo nilikuwa nimepanga mwanzo, kwenda kumsubiri huwa mdogo mahali ambapo tulikuwa tumekubaliana. Haya, Kiboriloni ndio ile. Nafikiri nitatengeneza video ya Kiboriloni nitakapokuwa nimerudi nje na kwenda Kiboriloni. Huku unaweza kupandisha ukaenda mpaka Rau. Haya, watu wa Dar es Salaam wamefika. Ukiona watu wanaendesha hivyo, au sio watu wa Moshi wa kawaida, au ni watu wa Dar. Kwa hiyo tunarudi Moshi Town. Nani hapa? Ina nia mkanda ndio inaniletea nishai. Haya, keep left cha askari ndo hiki hapa cha Moshi. Okay, program moja imemalizika, tunaenda nyingine. Sasa hivi niko maeneo ya Kiboriloni, hapa ni KDC. Kiboriloni ni hapo mbele. Naelekea wapi? Naelekea